Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, leo bwana nimekuja Kagera na kikubwa ambacho kimenileta Kagera bwana, nimepigwa simu na baba yetu Mzee Abduli katuita bwana. Wanangu, hebu njoeni kidogo mpate angalau hata kaftari. Na mimi bwana kama mtoto nikaona kwa nini nipinge ikiwa baba katuita. Nimeona leo nije hapa Kagera, nije kufuturu na babangu, lakini pia nikaona si vibaya tuzungumze mawili matatu kutokana na yeye ni mzazi na kuna vingi ambavyo vinaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Ana lipi la kusema kama baba, ana lipi la kuzungumza, jicho lake linaona nini kwenye haya ambayo yanaendelea kusemwa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Ninaposema Kagera bwana, usije ukasema niko mkoani. Hii ni Magomeni Kagera, yani Dar es Salaam hapa hapa. Nimekuja kwa baba na nazungumza naye. Mzee, heshima.
Asante za kazi.
Salama, unaendeleaje?
Bwana, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vyema, naendelea vyema.
Somo inapanda?
Kidogo kidogo.
Nashukuru kwanza kwa kutugea mwaliko siku hii ya leo.
Kawaida, iftari za kawaida nitakuja nao kidogo na wanangu tupige mbili tatu, sio mbaya. Angalau kidogo lakini sio mbaya.
Sawa. Asante sana. Bana, Ramadhani tumeiona na tumeipokea, tunaelekea kumi la mwisho sasa hivi. Kama baba, unawasiliana kwanza na kijana wako kwenda lini?
Huyo rafiki yangu Swaiba, ndugu yangu, mamangu, ndio maana nikamwita jina la Mwanawa. Mamangu mzazi anaitwa Mwanawa Razari, yuko hapo mbele Argentina. Kwa hiyo ni muda wote, wakati wote nikimhitaji nenda naye sawa, kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja.
Kwenye yale yalotokea, yale ambayo yalikuwa amepita kwenye mapito ya maisha yake, mara kugombana na mzazi mwenzie, ndoa kuvunjika bila kujulikana, vikwazo vikawa vingi, kama mzazi ulipata wasaa kuzungumza naye?
Hiyo nilipata muda nilisikia. Mimi najua hiyo mwanangu ni mwanamke, lakini ana mambo ya kishujaa sana ya kike. Sio mtu mwepesi mwepesi kuja tu kukwambia kitu, yani kukustua, kukutia unyonge, kukutoa katika move zako, yani ni vitu ambavyo kibinafsi umefanya kiundani wenyewe kwa wenyewe. Nilisikia, lakini mwishowe baadaye akaja akanielezea, nikamwambia ni vitu vya kawaida. Sio yeye ndio mtu wa mara ya kwanza. Kwa sababu bado uko mzima, bado mdogo na uwezo bado na mzuri. Kuna mwingine kizuri kitatokea zaidi, kikubwa Mwenyezi Mungu, omba dua, maisha yanaendelea. Na mradi umempata mtoto, familia basi bado iko, udugu upo, sio mbaya zaidi yani.
Okay, kwenye hizi iftari za leo Queen katia mkono wake nini?
Ni iftari za kawaida tu kusema ukweli, hata mtu wa kawaida anaweza akafanya. Vyakula vyetu vya kawaida ambavyo sasa hivi tunaita iftari, mwanzo ni kama mboga. Sasa hivi maharage unaambiwa iftari. Ni vitu vya kawaida tu, viazi baada unaambiwa hivi. Ni vitu vidogo tu vya kawaida, hata mtu wa kawaida hali ya chini anaweza.
Okay.
Kwa mfano kutoa hela kidogo kadhaa tu, watu kadhaa nusu kidogo tu, angalau uwezo mdogo, sio lazima una uwezo mkubwa.
Kabisa.
Yeah.
Na naona hapa tuko watu 10. Yaani hujataka wengi, usema tu wanangu 10 wanatosha.
Kidogo inatosha.
Okay, asante baba. Baba, kwenye haya yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii natamani utie neno lako kama mzazi. Tumemwona msanii Diamond Platnumz amesapoti swala zima la siku kuu ya Pasaka. Kama mzazi, una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Kwanza nilikuwa nataka nifahamu amesapota kivipi yani?
Amesapoti, amehudhuria kwenye kwanza kwenye eneo husika la siku kuu ya Pasaka ambayo ilifanyika Mlimani City, lakini pia yeye amewasapoti wale kwa kuonyesha ile show yao nzima kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye TV yake kwa ujumla, na pia kuna mchango wake kidogo ambao ameutoa kwa ajili ya kuwasapoti dada zake ambao ni Christina Shusho pamoja na Rose Muhando. Wewe kama baba una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Sisi kwanza Watanzania hatuna ubaguzi. Sisi Watanzania wamoja, yetu tuliachiwa neno la kusema yani umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na yeye ni mtu ambaye ni mtu wa kumshika bendera, ni mtu mwongozo kwenye jamii. Alienda kama kaalikwa na akafika pale, kusema ukweli, kenda kufuata mwaliko. Na yeye chake alichokuwa nacho katika nafsi yake kakitoa katika mchango wake. Na yeye mara nyingi huwa anawapa support watu, na yeye mwenyewe vile vile huwa anawahitaji watu na watu wanakuja kwake.
Naona sio kitu kigeni zaidi, na vile vile kwenda pale kapata kama manufaa kibiashara kama hivyo, kaingia mikataba nao kwenye kampuni yake na kuhudhuria pale haina mbaya. Kwa sababu sisi wengi unakuwa tu mtu akiwa kwenye shughuli zake mara nyingi hupenda kumuita mkubwa aina yote au mtu yote mwenye kipaji ili shughuli yake iwe na support fulani ya utafu kidogo au ya uzito wa aina fulani. Na imani labda ameenda kwa ajili ya support fulani na wale watu wana umuhimu nao, inawezekana naye hata wakiwa na shida naye anawaita wanakuwa wanahudhuria kwake. Mara nyingi mtu akiwa rafiki yako au jamii zako akiwa na shida hata naye mwenyewe akiwa anakuja kwako, inakuwa ngumu wewe akiwa na shida wewe kukosa kwenda, inakuwa kama dharau au heshima mbovu. Kwa labda akaenda kutimiza ahadi kama ile, sio mbaya, haina matatizo. Mimi na imani ikafanya kitu sahihi, ikafanya ungwana utu kama nchi yetu tunavyoishi, tunakuwa tu kupendana, tu wa umoja, tuna ubaguzi, tuna ukabila. Ni kitu desturi, kitu cha kawaida kwa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kusoma Biblia, kunukuu maneno kutoka kwenye kitabu kitakatifu na maanisha Biblia, ina ubaya wowote kwa mtu ambaye yuko kwenye dini ya Kiislamu?
Hiyo haina ubaya, yani hata katika mihadhara utakuta huko Mkristo huko Muislamu, lakini wakati anapobisha sana basi Muislamu anakuwa anamsalisha Mkristo, anamwambia hebu nisomee kwenye Biblia mkasa fulani fulani, akiwa kama Muislamu anamtabiria mtu. Tabiriwa mtu akikubali sawa sawa, basi kisha anakuwa anamnukuu, anajaribu kumweka katika usawa. Mimi naona sio mbaya kwa sababu amesoma maneno ambayo yaliandikwa mule, sio kwamba amesoma yeye kama anasema mimi najisilimisha kwa ajili ya hichi kitabu au vipi. Alisoma tu kama kitu ambacho kilichoandikwa mule. Ya, mimi nadhani kitu kama hicho. Sijui hilo nazungumzia mimi, lakini kama mimi na imani labda alisoma tu ambayo iliandikwa mule, lakini hakutamka tofauti na aliyosoma mule.
Sawa sawa.
Au watu wanapofikiria vingine au wanavyonukuu tofauti watu, kila mtu anajua na akili yake au kichwa chake. Lakini mimi na imani itakuwa labda akasoma maneno yaliyoandikwa mule na jinsi ilivyo, ndio labda watu wanaweza wakafikiria tofauti au sijui kimetokea vipi zaidi ya hapo.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu walitoa comment kutokana na hiko ambacho walichokifanya. Wengi wao wanatamani kumuona Diamond akibadilisha dini, kuingia kwenye dini nyingine ama imani nyingine kutoka kwenye dini ambayo alizaliwa nayo akalelewa nayo. Wewe sasa kama mzazi, kumuona kijana ambaye uliwahi kumlea kwenye mikono yako akitoka huku anaenda huku, ni kipi ambacho unatamani kukifanya?
Hiyo nafsi unaweza hata wewe ukakaa na mwanamume umempenda sana, mmepata uwezo na mshazaa, muda umeenda sana, kwambia vipi, meza nikafa na mali zikapotea. Sasa ukamuuliza mumeo, mume akwambia basi rudi kwangu, basi itabidi wewe usilimu. Utakubali usilimu, utarudi dini ya Kiislamu. Kama yeye mwenyewe kaona kuna master Christian, huwezi ukamzuia, yeye ndio nafsi yake na anayeombwa Mungu mmoja tu. Sasa yeye nafsi yake na uwezo wake akiona kwenye maslahi anaona kuna faida kwake, huwezi ukamzuia. Utamwacha afanye analofanya kwa sababu mkubwa anaelewa ipi dini ambayo ya ukweli au dini gani inayomfaa.
Okay.
Yeye mwenyewe ni mkubwa na akili yake, huwezi ukamkataza. Kashafikia kuelewa baya na azuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Queen pia ni mwanao.
Yeah.
Tukimuona dada Queen kapiga magoti anaombewa na mchungaji siku ya mwezi wa Ramadhani, wewe kama mzazi ni kitu gani ambacho unakihisi kwa mtoto wako?
Unajua kuombewa haina tatizo. Kwa sababu dini ya Kiislamu Kristo na mambo madhehebu mengi tu ya dini inayoombaomba. Aombwi mtu mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu. Anaombwa mtu sema madhehebu yako tofauti katika maombi. Na katika kuomba kwenyewe hakutajui tofauti ya kusema kwamba mimi nakusilimisha katika kuomba hii uwe Mkristo. Mwenyezi Mungu nakuomba huyu mtu kaja hapa kwa dini ya Kikristo, mambo yake mnyoshee kwa jina la Bwana Yesu, mambo yake yawe mema, wabaya wanafiki watoke kwa majina ya shetani. Yani anaombewa vitu vyema ambavyo hata Muislamu anasema Mwenyezi Mungu mtolee adhabu ya kaburi, Mwenyezi Mungu mnyoshee neema, Mwenyezi Mungu mtolee unafiki. Yani anayeombwa ni mtu mmoja na makauli inakuwa hii moja. Sema madhehebu yanakuwa tofauti kwa sababu anaombewa ni mtu mmoja, ni yeye ndio mtu wa kukubali maombi. Mimi naona kulikuwa ina tatizo. Ingekuwa kwamba kaenda ameslimu lile swala kweli, kusema kweli kidogo kungekuwa na ugumu. Lakini anaombewa kwa dini tofauti, sababu kuna mwingine ana dini, mwingine ana dini. Sasa kama kaombewa tu kwa mambo ya kheri ya baraka, haina mbaya, haina tatizo, sio mbaya. Madhehebu yako mengi, lakini anaombwa mtu mmoja. Nakupa mfano mmoja, nadhani narudia. Unaweza kukuta mabasi mengi, mfano kuna labda New Force, labda Kuna magari mengi tu ya kusafina, sijui IBC, si magari kibao, lakini tajiri akawa huyo. Yaani mfano wake nasema vitu vyote hivyo vinavyofanya sisi katika maombezi ya kidini, lakini anayeombwa huyo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo fanya unavyofanya jinsi ilivyo, lakini ombi linaenda kwa huyu mtu huyu, akilikubali au kulikataa. Lakini yote yanakuja kutokana na kipato na fikra za watu wengine wanayaleta duniani kutokana na maisha yalivyo. Kila mtu anaona akifanya hivi mradi apate tumbo lishibe. Mpaka kuna vitu vingine tunafanya tunamsahau Mwenyezi Mungu. Sasa mimi na imani tu, kwa sababu swali linaenda katika maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, sio swala la kusema kwamba mimi natoka dini fulani kwenda dini fulani. Mimi naona halina tatizo sana. Ningekuwa kama kwa yangu mimi nazungumza mimi mwenyewe ninavyojifikiria mimi, kama lingekuwa limetamka tamko lingine tofauti kidogo, hata mimi ingekuwa uzito kuongea.
Okay.
Ya.
Kwa kile ambacho alikifanya msanii Diamond Platnumz kuombewa na padri pale Mlimani City hakukuwa na shida yoyote.
Haikuwa na shida tena. Mfano tuchukulie kama MV Bukoba ilivyotumbukia. Unajua sasa na Mkapa tu marehemu, tulienda tu rais wetu, tulienda kumtupa sanda pale, lakini akatokea mashehe wawili ambao padri na viongozi wawili wa dini, huku padri huku shehe mkuu, walisoma kuombea. Hatukujua ni Mkristo au Muislamu, lakini katika kuombea wote tuliomba dini tofauti, lakini tuliomba kwa rafiki kwa Mwenyezi Mungu tu wasamehewe kwa mama zambi dini, wote tuliomba kwa kitu kimoja, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Mimi naona kwamba katika ombi halina tofauti, hata kama ukienda kuzika gari ikiondoka kama unaenda mkoani, basi atatokea mtu wa Kiislamu ataomba dua, atatokea mtu wa Kristo ataomba dua, ili mradi wafike salama, lakini kwa Mungu mmoja huyo huyo wafikishe salama. Mimi na imani ile swala la kuomba kwa kumwombea kwenye usalama na vitu viendelee kwa amani na mambo yake yamnyookee, mimi naona kulikuwa ina tatizo kusema kweli.
Okay.
Labda ingekuwa kuna lingine la kusema labda kaingia kanisani na kakukana jina lake au kana Uislamu, ingekuwa tofauti, kwa sababu hata wakubwa wenyewe viongozi wa Tanzania utakuta rais wa Kiislamu anaingia msikitini, rais wa Kikristo anaingia kanisani. Ni vitu sisi hatuna ubaguzi, hatuna ukabila ubaguzi, hatuna dini ya ukabila, yani hatuna kabila, yani mambo ubaguzi Tanzania sisi hatunaga hizo. Mimi naona ni vitu ambavyo vimetokea, ni vitu sio ngeni kusema ukweli, labda leo kuna lingine labda.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu kutokana na hichi kitendo ambacho alikifanya msanii Diamond Platnumz, wengi wao wamekichukulia negative, wengine wamekichukulia positive. Kuna baadhi ya watu wamezungumza kuwa Diamond alifanya vile alipatia kutokana na yeye ni msimamizi, ni msanii, na kama msanii hakutakiwa kubezi kushoto wala kulia, alitakiwa akae katikati. Yes. Lakini kuna baadhi ya watu walisema hakupaswa kufanya vile ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wao sasa, wewe kama mzazi, kwenye hili la watu ambao wanasema hakupaswa kufanya vile ndani ya mwezi wa Ramadhani, wewe kama mzazi unazungumziaje?
Unajua Mungu acha aitwe Mungu. Unajua mipangilio, kama ingekuwa mipangilio basi Mwenyezi Mungu angeweka siku ya kufunga mwezi wa Ramadhani na siku ya kufunga Christian, angefanyisha basi vyote wangemaliza kwa siku moja. Lakini umeona wameanza Kristo kufunga, wamemalizia kati ndani ya Ramadhani, wamecheza sikukuu. Umenielewa? Sasa na sisi ndio tunamalizia mwisho wetu. Lakini kuna Waislamu wao katikati ya sikukuu ya Kikristo wamefanya vitu vya ajabu vile vile. Kwa hiyo kila mtu na dini yake na imani yake na wakati wake. Mimi naona kwa sababu hajafanya baya zaidi pale, naye aliingia kwa kufunga na alienda pale kwa kuombewa, hamna tofauti aliyoifanya. Mimi naona hamna kosa alifanya. Yaani sawa sawa kama mimi nimeingia katika msiba wa rafiki yangu ulinihusu kuingia kanisani, lakini sikushughulika na eneo lolote la kanisani. Nimefika kama kwenye kikao tu na kuangalia matendo yote yanayofanywa pale, lakini sikuishika aina yoyote. Yule muhusika mwenzangu wa karibu akiniona nimefika pale, bado naweka udugu kwake. Kwa hiyo akaenda pale kama kuweka udugu kwa pamoja na wale watu, na siku ile likamtokea lake, watu wakamfaraji kama hivyo. Kwenda kwa tofauti ya kusema kubadilisha dini kusema kweli. Yaani hicho watu wanaokua wake tofauti ya kwamba kubadilisha dini na kwenda kuhudhuria na kuombewa dua. Wafanye kubadili afu waangalie kitu gani. Labda kidogo watu kuna wengine labda wameelewa tofauti. Kuna mtu mwingine anaweza kitu hajakielewa afu akawa anaongea tu, anapenda kuongea, au labda mimi sijaelewa vizuri hilo swala. Lakini kama ni hivyo, unaona hamna kosa kusema kweli. Mtu akikuota akikuombea kivyake, kwa sababu hata unaweza kwenda nyumbani shamba ukaondoka, lakini ukafika mle ndani ukaingizwa kimila na bi mkubwa au baba, sio kosa, umepokelewa kimila na desturi, lazima ufanye hivyo. Tofauti na huku mtu mwingine anakuambia tuingie ndani karibu.
Mimi naona vitu vya kuombewa ni vitu vya kawaida vya kuombeana, kwa sababu sisi hatuna ubaguzi wa dini.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna moja ya mashehe nao pia amezungumzia hilo swala. Akasema kama imani ya dini ya Kiislamu imekushinda basi waachie wenzio, wewe baki huko ambapo unaona panafaa. Kumtoa mtu kwenye mstari ambao alisimama kwa sababu ya kitu ambacho alikifanya kwa ajili ya msaada, kuna walakini kidogo mzee wangu. Wewe kama baba, baada ya kusikia kauli ya kuambiwa mwanao anaambiwa kama imani imemshinda abaki huko,
Unajua, narudia tena. Inawezekana labda alipofanyia kuna watu hawajaelewa kiundani. Au labda mimi kama mimi nazungumzia haya maneno nazungumza kama mimi nafsi yangu nilivyoona. Inawezekana na mimi labda sijaona kiundani. Narudia kuzungumza kama alienda na akaombewa dua ama lingine zaidi alilofanya hivyo, mimi naona hamna tatizo. Kama kuna lingine alikuwa na hamna shida yote.
kuwa na
Mtoto akikombea baraka, akikombea heri, kwa sababu kuna Wakristo wenyewe, Wakristo kama Wakristo wakiwa wameshikwa sana katika nafsi zao, mambo yao kiundani, kikazi au kibiashara, wanakuja kwa Waislamu, wanasomewa vitabu, wanafanyiwa makafara, mradi anyoshwe nini mambo yake yafanikiwe. Sasa mtu kama umezidiwa, basi una uwezo wa kwenda huku na huku, lakini unapoenda huku na huku unamwomba Mwenyezi Mungu mmoja ili ufanikiwe wewe katika nafsi yako. Kama unaumwa au kama una matatizo ya kikazi au familia yako au mambo yako yanakwendea tofauti, ukienda huku na huku sio mbaya. Sasa na mgonjwa akiumwa, basi fanya bidii, kila dawa ya kienyeji na ya Kiswahili au ya kienyeji na ya kizungu, mradi mgonjwa apate unafuu, ndio kinachotakiwa hivyo. Lakini kama kaenda kwa ajili kasomewa tu kupata yani baraka za kutiliwa, yani ya kuambiwa kwamba dua, mimi naona kwangu kwa mimi lakini haina tatizo. Kama ingekuwa ameenda labda kakashifu dini ya Kiislamu au ameenda pale amekana kusema yeye sio Muislamu anarudi Kristo, hiyo kusema ukweli ingekuwa hata mimi ingeniingia tofauti. Lakini kienda kuombewa dua, kila mtu ana uwezo wa kumwombea dua. Kuna mwingine dini hana vile vile.
sawa baba.
Yeah.
Neno moja kwa wale ambao wanahisi Diamond amekosea, lakini pia neno moja umwambie mwanao mlezi ambaye ulimlea kwenye mikono yako.
Vitu vya kawaida, ila tu kama sisi watu tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, Waislamu, Christian, hebu tujaribu kwanza nukuu yale maneno aliyozungumza au aliyofanya, afu angalie je, kafanya kosa fulani. Na yeye kama yeye kwanza akienda sehemu basi akiona kuna utofauti fulani wa dini au kabila au kitu fulani anataka kufanya, anaona inaweza kukawakaza watu wengine ambao watakuwa hawezi kuelewa kiumbele, kwanza alitatue kabla hajaifanya, aelezee bwana, mimi nafanya hivi hivi kwa ajili ya hivi hivi, ili watu wengine wapate kulijua, ili wafafanue, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akawa anaangalia tu afu kinafanyika kitu asikielewe, afu mawazo yake na fikra akaweka kwenye kichwa chake tofauti na jinsi ilivyo.
Sawa sawa.
Sio watu wote tunaelewa lile swala.
Sawa sawa. Bana, umemsikia baba mlezi wa Diamond Platnumz, lakini pia mimi naweza namuitaga babangu kutokana na yeye ni mkubwa, ni kama babangu, kwao ni haki mimi kumuita babangu. Umemsikia kazungumza mtazamo wake kutokana na vile ambavyo vinaonekana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wale ambao wanahisi Diamond amekosea, ametoa ufafanuzi wake hapo. Mimi naitwa Lain na hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.